Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Julita Frenki wa Bisai, ni mtoto wa madhabahu ya uzima na amani.
Ndiyo. Amin.
Yaani nimekuja madhabahuni siku ya leo nikasema kila neno linalotoka madhabahuni huwa linakuwa na makusudi. Yaani asubuhi nimeamka nikasema lazima tu nikamshuhudie Yesu kwa ajili ya utoaji. Yaani tangu nilipoingia kwenye madhabahu hii, kabla tangu sijaingia kwenye maisha yangu sijawahi kutoaga kitu kile kinaitwa fungu la kumi.
Ndiyo.
Yaani tangu nimezaliwa nikajua shilingi 10, shilingi 20 mpaka 1000 laki hivyo, sijawahi fungu la kumi silikuwa sijuagi kama iko hicho kitu.
Ndiyo. Amen.
Na nimekuja madhabahuni nimekuta neno linaendelea kuhusu utoaji. Na nyumbani nimetoka nikasema lazima nitamshuhudia Yesu kuhusu fungu la kumi.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Haleluya.
Amina.
Fungu la kumi nimekuja kutoa kwenye madhabahu ya uzima na amani. Tangu nimezaliwa. Kupitia mafundisho ya Bakuani nikawa nimeanza kuelewa maana ya fungu la kumi. Mchungaji akasema kwamba ukipata 5,000 unatoa shilingi 500, ukipata 10,000 unatoa 1,000. Kwa hiyo nikasema ala, kumbe na kipindi nafanya biashara napata hela lakini sielewi nakula. Sina shida. Lakini baada ya kupata mafunzo hapa kanisani nikajua kumbe ni hivyo. Basi nikawa nimeficha hela kiasi kama shilingi 270,000. Sasa 270,000 natoa fungu la kumi. Kwa hiyo hapa shilingi 100,000, 10,000 na hela kingine 10,000. Yaani nimepanga kitandani hela nafanya kuzihesabu ili nisijichanganye.
Ndiyo.
Sijawahi kutoa.
Amen.
Nikasema 100,000, 200,000, 20,000 pembeni tayari. Kwenye ile 200,000 ikabaki 190,000, 180,000 nikaweka pembeni.
Ndiyo.
Kwenye ile 70,000 sasa nikaanza kuchanganya mahesabu. 70,000 fungu la kumi ni shilingi ngapi? Nikasema ngoja, nikatoa kwenye 50,000 5,000.
Ndiyo.
Kwenye shilingi 20,000 tena nikatoa 2,000. Kwa hiyo nikatoa shilingi 27,000.
Ndiyo.
Ngaya kwenye bahasha. Mara ya kwanza tangu nimezaliwa naongea hivyo. Yaani tangu niko mtu mzima sijaitoa fungu la kumi kwenye maisha yangu kwa mara ya kwanza.
Amen. Ndiyo.
Nikaja nikachukua bahasha nikaweka kwenye hela kwenye bahasha, nikaja madhabahuni nikatoa.
Ndiyo.
Sikuwa hata najua kwa kuna kuombea sadaka au vipi, nikaitoa.
Amen.
Basi ikaenda hivyo, nikafanya kazi ile wiki nikapata faida 50,000.
Ndiyo.
Nikasema 50,000 faida kwa wiki hapa, natoa tena 5,000.
Ndiyo.
Nikatoa 5,000. Kiukweli nashuhudia ukweli. Sijawahi kupata misukosuko kwenye biashara na sijawahi kukosa mteja.
Ndiyo.
Yaani kuna samaki biashara ni mbovu sijui nini, mimi kwangu ni story.
Amen.
Nauza na fungu la kumi langu haijawahi kushuka kiwango.
Amina.
Nimetoa kwa uaminifu na tangu mwaka umeanza nilisema mwaka jana nilifanya maborongo borongo, nikapika matakataka matakataka huko jalalani, nimepita nimejaribu haribu, lakini nimepoteza muda. Ila Yesu naomba huu mwezi wa kwanza ninavyoanza nianze na wewe madhabahuni.
Amina.
Kiukweli nashuhudia mbele za madhabahu ya uzima na amani.
Ndiyo.
Nimemuona Yesu kwa design ya ajabu.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Maristela Mushi, ni mtoto wa madhabahu ya uzima na amani.
Karibu.
Napenda kuitukuza madhabahu ya uzima na amani.
Ndiyo.
Nilikuwa na mpango sana wa kufuga kuku tokea mwaka jana, lakini nilikuwa sina pesa mkononi.
Ndiyo. Amen.
Nikasema nitafanyaje? Lakini nikasikiza neno la mwaka.
Ndiyo.
Mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa furaha.
Ndiyo.
Nikasema lazima furaha yangu itimie kwa kufuga kuku, maana nilikuwa natamani sana.
Amen. Ndiyo.
Juzi nikawa tu napita kwenye biashara zangu, nikakutana na mtu akaniambia, Maristela, pale kwako si kuna eneo la kufuga kuku?
Ndiyo.
Nikamwambia tena eneo kubwa sana. Akaniambia basi kesho kutwa nitakupa hela.
Ndiyo.
Sijamuomba. Akaniambia tu kesho kutwa nitakupa hela.
Amen.
Kwa hiyo nitakupa hela ukanunue kuku uanze kufuga.
Ndiyo. Amina.
Nikajua ni utani. Kesho kutwa nikapita na biashara zangu, akaniambia si nilikwambia juzi uje uchukue hela au unaona ni utani?
Ndiyo.
Nikamwambia nilikuwa napitia, kumbe nilikuwa naona kama kweli ni utani. Akanikatia kibunda nikaweka mfukoni.
Ndiyo.
Akaniambia nenda kafuge kuku.
Amen.
Naitukuza madhabahu ya uzima na amani, kweli imenitetea.
Ndiyo.
Nimeshanunua kuku na nimeanza kuwafuga.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Amina.
Kwa jina langu naitwa Joyce James wa Frenki.
Ndiyo.
Napenda kuitukuza madhabahu ya uzima na amani.
Ndiyo.
Naitukuza madhabahu hii kwa sababu si ajabu leo ningekuwa ni kilema, lakini kutokana na madhabahu Bwana Yesu amenipa uzima.
Ndiyo. Amina.
Nashuhudia juu ya nguvu ya jina la Yesu.
Amen.
Jana ilikuwa ni muda wa saa 2 kwa saa 2:30 hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nilikuwa nimetoka kwenye kamati ya rafiki yangu mmoja.
Ndiyo.
Kamati ile tulimaliza saa 2, kwa hiyo kwa saa 2 dakika 10.
Ndio. Ndio.
Sasa wakawa wamemuomba kijana mmoja anipeleke.
Amen.
Tukaenda, tulipofika barabarani, waliofika kwangu kuna kamlima fulani hivi.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia yule dereva, niache hapa maana hutaweza kunipandisha.
Ndio.
Akaniambia mimi ni dereva, huniamini?
Ndio.
Twende nitakupandisha. Akamwambia niache. Akakata kona akapanda.
Ndio.
Alipopanda kidogo tu, yani kama tuseme ni mita 2, akashindwa kupanda.
Ndio. Ndio.
Yani pikipiki ikawa inasereka kurudi nyuma.
Ndio.
Na ni mlima.
Ndio.
Sasa hivi unaona kwamba ameshtuka kabisa, nitamka Jesus, Jesus, Jesus ya tatu, tukadondoka na pikipiki.
Ndio. Amen.
Yaani wote tumeenda chini, amedondoka na mimi nilidondoka.
Ndio.
Kwa muda ule kweli nilisikia maumivu upande mmoja, mkono na kwenye goti.
Ndio. Ndio.
Nikasema nitakuwa nimeumia, sijui. Akawa anasema mama umeumia? Nikamwambia sijaumia.
Ndio.
Wewe nyanyua pikipiki rudi. Lakini nilikwambia usipande huku juu.
Ndio.
Nikanyanyuka nikaelekea nyumbani. Nilifika nyumbani nikasema Bwana Yesu naamini sijaumia. Hata sikumwambia mtu yeyote.
Amen. Ndio.
Lakini ajabu nimeamka leo sisikii hata maumivu hata kidogo.
Amen.
Amen.
Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Yesu.
Na pale ninaamini ni nguvu ya ile jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Amen.
Sikukumbuka kusema mama, si dereva, enda tu Jesus, Jesus, Jesus ya tatu, yani ndio tukadondoka chini. Si ajabu pikipiki ingepinduka itulalie. Lakini alikosa tu, pikipiki ililala kule tukaanguka huku. Kwa hilo namtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya ulinzi wake.
Amen.
Amina.